Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika kipindi maalum. Jina langu naitwa Lucas Masungo, lakini leo nimetembelewa na mgeni hapa, Bwana Mruta Hamisi. Yeye ni kutoka kampuni ya mawasiliano ya TTCL. Karibu sana studio.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu tena na tena na tena.
Asante sana, nashukuru sana.
Watanzania wana shauku yataka kujua nini ambacho leo umekuja kuwajuza hapa kupitia Global TV Online.
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mruta Hamisi, ni meneja mauzo na usambazaji wa TTCL Corporations.
Okay.
Leo sijaja na vitu vingi, nimekuja na habari njema tu kwa wananchi wa Tanzania. Nimekuja na bando linaitwa Bando Tam Tam la T-Pesa.
Okay.
Hizi ni habari nzuri sana kwa wananchi, kwa sababu habari hizi zitawezesha wananchi kuweza kufanya matumizi yao ya kupiga na ya kutumia matumizi ya data kwa bei nafuu na kwa muda ambao utamfurahisha kila mtu.
Okay.
Kwa Bando Tam Tam la T-Pesa ndio ugeni wangu wa leo Global TV.
Bando la T-Pesa Tam Tam ndio habari ya mjini, wanakuambia vijana.
Ndio habari mjini, hakuna habari nyingine.
Pengine umweleze sasa kwa kinagaubaga likoje, kwa maana gharama zake zile, anajiunga kwa shilingi ngapi na utaratibu wa kujiunga ukoje?
Sawa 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 sawa, nitaka uniulize hilo mwenyewe ndugu mtangazaji.
Yeah.
Ni kwamba TTCL Pesa, TTCL imekaa ikatizama na ikaona kwamba matumizi ya vifurushi inategemea na uwezo wa mwananchi. Kwa maana hiyo basi tukaja na hili bando la kwanza kabisa, tukasema 500 ndio hela ya mwisho kwenye coin ile unayo mfukoni.
Vijana wanaita jero.
Ndio anaita jero ile. Sasa kwa jero una uwezo wa kuweza kupata bando lako kwa shilingi 500. Ukijiunga unapata 5 shilingi MB 500.
MB 500.
Nataka kupiga kimombo kidogo, lakini MB 500 kwa shilingi 500.
Okay.
Lakini ingine ni kwamba ukiacha MB 500 ambazo tutakazozipata, tunakupa dakika 5 za kuongelea mitandao yote.
Okay.
Lakini hilo halitoshi hilo.
Bila kujali aina ya mtandao unapiga tu.
Una wote unaotaka.
Okay.
Lakini hapo hapo tunakupiga na SMS 50 ambazo hizo SMS nazo ukitaka kum-SMS mtu unaweza kama S. Tukasema hii 500 ndio jero hilo la mwisho. Lakini tukasema hapana, wapo watu ambao kidogo wanataka kamba iwe ndefu. Lakini tukatengeneza tukasema kwamba kwa 1000 tunakupa GB 1.
Okay.
Lakini pia sio GB 1 kwa 1000, share wangu, si ndogo. Lakini pia tutakupa dakika 5 za kuongea mitandao yote. Ila sio hilo, kubwa lao la yote ni kwamba katika hiyo GB 1 kwa shilingi 1000 yako unaweza ukatumia kwa siku 7.
Oh.
7 days, ndugu mtangazaji, unatumia GB katika wiki.
Okay. Katika wiki.
Kwa hiyo maana yake weka simu yako, weka shilingi 1000 yako, pata GB 1 yako, dakika 5 zako za kuongea mitandao yako yote, unapata na SMS yako 100, basi unajinafasi kwa shilingi 1000 unakwenda siku zako 7, ambayo naomba niseme sincerely, katika research yangu niliyoifanya, very special band kwenye soko leo.
Okay. Okay.
Lakini la tatu tukajua kwamba kuna wengine huwa wanataka mwezi mzima, mtu yuko kazini akirudi anarudi jioni, tukahata usumbufu ule, tukasema bana, kwa shilingi 5000 tutakupa GB 2.
Hataki usumbufu ule.
Lakini pia haitoshi GB 2, tukasema kwamba tutakupa na dakika 20. Dakika 20 hizo utaweza kuongea mitandao yote.
Okay.
Lakini haitoshi na SMS 300, maana watu wengine wanapenda kuwatumia SMS watu. Kwa nini? Sababu ni moja tu. TTCL, T-Pesa ambayo ndio kampuni tanzu ya TTCL ni shirika la wananchi.
Okay.
Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaingia ndani kwa wananchi na kuangalia matakwa ni nini, uwezo ni upi.
Okay.
Kwa hiyo tunasema, na kilichonileta hapa ni kurudisha nyumbani watu. Rudini nyumbani jamani, kumenoga.
Kumenoga. Watanzania rudini nyumbani, kumenoga ndio maneno ya Bwana Mruta. Hayo sio maneno ya kwangu mimi. Amezungumza mwenyewe kwa kinywa chake. Na kwa nini rudi nyumbani? Faida ndio hizo amezungumza katika hilo bando la Tam Tam. Pengine kuna mtu ambaye ana line ya TTCL au yule ambaye hana lakini anatamani kununua kutokana na maelezo matamu ambayo umeyatoa. Utaratibu ule wa kujiunga. Sasa mtu kwa yule ambaye tayari ana line yake, utaratibu ukoje?
Ndugu mtangazaji, ni rahisi tu. Maana yake anakwenda kwenye line yake, anabonyeza *150*71 reli.
Okay.
Hiyo itampeleka kwenye menu ile tunaita.
Kwenye menu.
Akifika kwenye menu anabonyeza namba 3, ambayo namba 3 itamwambia kwamba hizi ni bando airtime za TTCL Pesa. Akifika pale anabonyeza 2.
Okay.
2 itampa bando zote zilizokuwepo pale kwenye TTCL. Alafu pale kingine akibonyeza namba 4 anakwenda sasa kwenye bando tamtam lenyewe.
Okay.
Anachagua, anaingiza kama anataka 500, kama anataka 1000, kama anataka 5000. Ila kitu kimoja ambacho ningependa nikiseme kwamba bando hili utalinunua kupita TTCL Pesa tu.
Okay.
Maana yake ni kwamba lazima uwe na ile tunaita float ile fedha zake, alafu unanunua ile bando tamtam kwa kupitia TTCL Pesa.
Na fedha. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ulinunua kupitia TTCL, sio kwa maana ya kununua vocha kama vocha za TTCL.
Lazima uende kwenye TTCL Pesa nyota 150 nyota 71 inakupeleka, maana yake hiyo inakupeleka kwenye menu ya T-Pesa.
Okay.
Alafu ukienda huko ndio unanunua sasa. Unanunua hilo bando tamtam.
Okay.
Na ni tamtam kweli kweli ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, bila shaka unafurahia haya maneno mazuri, lakini Bwana Mruta, kuna yule sasa anatutazama, yeye hana line ya TTCL. Yule unamwambiaje?
Yaani namwambia kwanza haraka sana aende kuchukua line ya TTCL. Na wapo wengi, tuna vijana wanatembea huko wanakusajili kwa kutumia kwa TTCL. Lakini uzuri TTCL ina kimombo tunasema advantage moja, lakini tuna faida, advantage moja tuliokuwa nayo ni faida au fursa moja ambayo sisi tuko kila kona.
Faida zile. Okay.
Maana yake ukienda Shinyanga maduka yetu tutayaona hapa Dar es Salaam, Mlimani City hapo, ukienda Tegeta, ukienda Upanga tupo. Kwa hiyo anaweza akasogea tu kidogo akaenda kwenye duka la TTCL alafu akasajili line yake.
Okay. Okay, sasa turejee sasa katika bando Tamtam lenyewe, utofauti wake bando Tamtam na aina zingine za bando ambazo bila shaka nyinyi mshakuwa na mabando aina nyingine, lakini kwa nini mtu aje kwenye Tamtam?
Kwanza moja kubwa, ndugu mtangazaji, bado Tamtam unaweza kuona unaweza kuanza wapi? Shilingi 500 unaanzia pale. Na shilingi 500 unapata nini? Hicho ndio kitu kikubwa unatakiwa ufahamu.
Okay.
Shilingi 500 unapata 500 MB. Sitaki tu kudodosa dodosa, siruhusiwi, lakini ningeweza kama ningekuwa naweza kukuambia Juma na Rashidi ningeweza kukuambia, lakini kiukweli ni kwamba kwa shilingi 500 kupata mjomba MB 500 na hapo hapo wakakupa na dakika 5 ya kuongea mitandao yote, lakini hapo hapo wakakupa SMS 50, hilo ni moja.
Tano, yeah.
Lakini la pili, hiyo shilingi 1000. Kwa kweli ndugu mtangazaji, na sasa hivi naongea na wananchi, kwa shilingi 1000 kupata MB moja,
GB.
ni GB moja, sorry, GB moja, na upate hapo na dakika 5. Lakini isitoshe katika yote hiyo GB moja unaitumia kwa siku 7. Pia ni tofauti hiyo. Siku 7 kwa 1000 kupata GB moja, wanaotumia data watakwambia ni kitu kikubwa. Kwanza fedha yake ni ndogo, lakini tumekupa na muda mrefu. Na kingine hata hiyo 5000 kukupa GB 2 kwa mwezi, lakini ukiacha yote au tunakupa dakika 20 ya wewe kuongea na mitandao yote. Pia si kitu kidogo.
Okay.
Na hili tumelifanya kwa sababu TTCL na kampuni yake tanzu ya T-Pesa ni shirika la umma, na umma wenyewe ndio huo ndio wenye kutumia.
Ndio ambao wanatutazama sasa hivi.
Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunarudisha kwa wenyewe, na wenyewe ndio hao ambao watafunaji wa hili bando.
Okay. Mtazamaji, bila shaka umeweza kupata kwa kinaga ubaga kabisa faida hasa ni zipi za bando Tamtam. Kwa hiyo bila shaka ni wakati wako tu umebakia kufanya maamuzi yale sahihi, na maamuzi sahihi pekee ni kurudi nyumbani, hamna jambo lingine lolote. Tukiwa tunamalizia, unalipi sasa la kuambia Watanzania?
Mimi na ndugu mtangazaji, nalisema hili kwa uzalendo mpana sana na mkubwa sana kama Mtanzania. Nasema rudi nyumbani kumenoga. Unajua tafsiri ya rudi nyumbani kumenoga, wengi wanafikiria ni msemo tu. Hapana, kila mtu anakwao bwana. Hata sisi tuna kwetu.
Ndio.
Rudi nyumbani, lakini sio kurudi nyumbani tu. Nyumbani kumenoga, tena kumenoga kweli kweli. Lakini kingine ambacho nataka kuwaambia wananchi, mtu mwingine anaweza akafananisha TTCL au na kampuni yake tanzu T-Pesa na nyingine utaufananishi. Hii ni kampuni ya Watanzania.
Okay.
Na Watanzania ndio walipa kodi wa hili shirika lao.
Ndio.
Kwa hiyo rudi nyumbani, tumekupa vitu kabambe vitamu, lakini ambavyo vitakusababisha wewe mwenyewe ushindwe kusema kwamba niache hichi nichukue hichi, lakini kingine ujue ni cha kwako hichi.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema asiyopenda kwao na sasa tusio watumwa.
Ni mtumwa. Okay, basi sisi tukushukuru sana Bwana Mruta.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Basi usikose kutujuza yale mapya mazuri ya nyumbani.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Wanakuambia nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo rudi nyumbani kumenoga.
Rudi nyumbani bana.
Mtazamaji, bila shaka umepata faida zote za bando Tam Tam kupitia TTCL.
Asante sana.
Mpaka kufikia hapo, sisi tuseme hatuna la ziada, tunakuachia wewe kazi kubwa ulionayo sasa hivi. Hakikisha unarudi nyumbani. Siku njema.
Asante sana.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.